Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea na kuzingatia kwenye Surat Fatir. Madarasa iliyopita tumekuwa tukitazama kwenye aya ya 10 na 11 kwenye sura hii, na inasema aya ya 10, man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jamia ilayhi yasadu al-kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u walladhina yamkuruna sayiat lahum adhabun shadid wa makru ulaika huwa yabur. Hii ndio aya ambayo tumekuwa tukitizama na tukaona tofauti baina ya kalimu tayyib, neno lilokuwa zuri, wal amalu salih, kwamba hivi ni vitu ambavyo vina nini, vinapandishwa daraja mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao wanafanya makri au kaidi, makri na kaidi, kwamba vitimbi ndio wanafanya mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuleta madhara kwa Uislamu na Waislamu, basi lahum adhabu shadid, vitimbi vyao hivi na kaidi zao hivi ni sababu ya maangamizo yao wenyewe. Kwa hivyo amali ya mwanadamu na kauli yake mbaya inampelekea kwenye nini? Kwenye maangamizo. Na ikiwa amali yake nzuri na kauli yake nzuri inampeleka kwenye nini? Kwenye inamnyanyua, inampandisha daraja. Na amali mbaya zinarejea kwako, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hanasibishwi na nini? Hanasibishwi na ubaya. Huwezi kumnasibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na nini? Na ubaya. Kaumba yeye hivyo vitu, kaviumba yeye, ndo aliumba khairi na aliumba shari. Tunafahamu jamaa? Ndio aliumba kila kitu alichoona katika dunia. Hakuna kitu ambacho hichi kimeumbwa na Allah na hichi hakijaumbwa na Allah. Ukisema hivyo na maana kutakuwa kuna nini? Ni shirki. Tunafahamiana? Ukisema kama vingine Allah hajaumba kitu hichi, ni shirki, kwa sababu itabidi kuweko nani? Kuweko muumba mwingine aliumba vile vitu. Tunafahamiana? Kaviumba, kaviweka katika dunia. Akupa miongozo, chukua hili, acha hili. Bwana, hivi nimeviumba mie, lakini hichi kichukue na hichi usikichukue. Ukikichukua hichi kitakupelekea katika kheri, na ukikichukua hichi kitakupeleka katika shari. Na akakupa basira, amekupa busara Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Busara maana yake nini? Uelewa ndio busara. Sawa jamaa? Unasema kwamba mtu ana busara maana mtu ana nini? Anauelewa katika mambo, ana jicho. Sawa? Busara ni basira, kwamba una jicho, unaona. Sawa? Kakupa akili, pata kuona, unapata kuzingatia. Kwa hivyo unakuwa hakuna sababu kwa nini uende vile alivyokuwa amekata, lakini matamanio yako, shahawa zako mwenyewe ndio zimekupeleka ufanye nini? Ufanye hivyo, uchukue la ubaya. Kwa hivyo ukichukua la ubaya ujue kwamba lahum adhabun shadid, wanachukua mabaya wakafanya, basi utakuwa na adhabu kali yaumul qiyama. Wa makru ulaika huwa yabur. Bali vile vile watambue kwamba yote wanayofanya yatapotea, yaani juhudi za shari zinapotea duniani. Na watu wengine zinapotezwa na nani? Zinapotezwa na Waislamu. Wengine zinapotea kwa wenyewe, wengine zinapotezwa na Waislamu. Na sio ndo kazi yetu Waislamu, wenyewe kazi yao kufanya nini? Kupoteza juhudi za shari.
Sawa. Iko mkajiona katika jamii hamjaweza kupoteza juhudi za shari, basi jueni kuna nini hapo katika imani, kuna udhaifu wa imani. Sawa Alhaji, iko mnaona kwamba shari zinakwenda mbele, hamna juhudi yote nyinyi ya kupambana na shari, jua kuna udhaifu wa imani, kwa sababu kazi yetu ni hiyo. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna nini wa tanhauna anil munkar. Al munkar ndio shari. Sasa ikiwa shari inaendelea na nyie mpo, kuna faida gani kuwepo? Ha? Ati jambo umemweka mlinzi pale, wanakuja wezi wanaiba, na yeye yupo. Kuna faida kwa mlinzi itakuwa? La mwanzo utamjia nani? Vipi mbona pameibiwa? Na utamwambia basi kuna faida gani umekutafuta mlinzi basi kama ni hivyo, au sio? Sasa wewe ni mlinzi. Mlinzi wa dunia ni nani? Ni Muislamu alipewa risala kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, apeleke watu katika khair. Sasa wewe shari na eneo umekaa, itakuwa ulinzi wako haujatimia bado, utakuwa lakini utakuwa na mushkila. Ima huna imani vizuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au pengine huamini hasa ngumu tu na kwenda hivyo hivyo. Watu wakisema Waislamu na wambaye Muislamu, waliyadhu billah. Nafikiri tumeona, ndio maana tukajaribu kutazama baadhi ya vipengele ya kujiweza kujitathmini kwa kuona udhaifu wa imani, au sio? Tumejaribu kutazama jana na tukaona baadhi ya viwili vitatu, tukasema pia moyo kwa mzito, kwa unazuia uongofu. Hii ni nukta muhimu, qaswatul qalbi, tumefikia hapo kwamba wakati mwingine moyo unakuwa nini? Unakuwa mgumu. Sasa ikiwa mtu amefika katika kaswatul qalbi, mgumu moyo unazuia uongofu kuingia, hidaya, basi hii katika udhaifu wa imani. Alafu vile vile tukasema mtu kutokufanya vyema ibada, hamna itkani, hamna tadabbur katika ibada zake, hazingatii zile ibada anazozifanya, unafanya tu ibada vile vile tunasema routine, sawa, daily routine tu, kwamba hizi vitu vya nini vya kila siku. Ipo watu wengine tunafanya vitu kwamba ni mazoea. Ndio maana palikuwa na rais hapa kila siku anasema tusifanye mambo kinini kimazoea. Nani alikuwa akipenda kutumia? Mwalimu Sheni, eh? Tusifanye vitu nini kimazoea. Kwa hiyo fanya kitu kimazoea, maana wewe huendi mbele, utafanya kile kile. Umezoea hivi tu basi, hivi hivi. Lala, utoke upate uende mbele. Jana yako sio leo yako, ndio anavyotakiwa Muislamu. Tufahamu jamaa? Jana yako isiwe leo yako. Yaani upatikane mabadiliko kila siku. Na mabadiliko jamaa ndio jambo muhimu katika ulimwengu. Ulimwengu wote unaona kwa mabadiliko. Kila siku mabadiliko, leo na hari. Bali wewe mwenyewe siku zote unakwenda kwenye mabadiliko. Ulivyoamka jana sio ulivyoamka leo, abadan. Abadan, abadan. Sawa? Abadan. Mpaka utakufa. Ulivyoamka jana sivyo ulivyoamka Umeamka leo. Japo wewe mwenyewe utajiona leo umeamka mzima na jana umeamka mzima, lakini hakuna change, hakuna mabadiliko ndani ya nafsi, ndani ya mwili wako hakuna mabadiliko. Tazama mwenyewe utaona. Unaamka jana sivyo leo. Jana ulikuwa unaamka ndevu zimeanza tatu, kesho zinaongezeka nini? Imeongezeka nne, au sivyo? Umekwenda hivyo hivyo. Zina mpaka unapata ndevu nyingi. Je, ndio vile vile ulivyokuwa jana? Jana ulikuwa unapenda nywele, leo hupendi nywele. Amselo hiyo hapo. Kila siku zikiwa kiduchu zinamkera, zinamwasha kichwa taabani, inabidi aende kwa nini? Kila siku apare. Lakini jana alikuwa keka afro. Au sivyo? Sasa hiyo ndo mabadiliko yanavyokwenda. Kila siku mtu katika amali kila siku mtu ajiwekee vipimo vyake. Unaweza kaweka mwenyewe ukatengeneza ratiba yako, ukawa unajitathmini, unatazama, unatia tiki hapa, nimefanya hichi leo, je, nimeongeza hichi. Nimetasadaka leo kidogo, leo nimefanya hichi hapa, leo nimetoa kalima taiba, nimempa mtu nasaha. Au sio? Leo nimesali ziada raka kwenye pengine kiamu leili, nimepunguka leo, sikuwahi kusali sunna. Unatia tiki mwenyewe, afu unajizama kwa mwezi kiasi gani ume progress, kiasi gani umekwenda mbele. Unaweza mtu kaweka ratiba yako ipo, kaweka kichwani au kachora. Sasa hivi chati yako ndogo mwenyewe unaona, unatizama, au sio? Wekea mwenyewe, unatia hapa nimefanya hivi vizuri, unajitizama kiasi gani umekwenda. Qur'ani sasa kujiwekea mwenyewe ukajua Qur'ani nimesoma vipi Qur'ani mwezi huu, nimemaliza msaafu, sikumaliza, nimefika, kwa nini sikumaliza, kitu gani kilikuwa kinanitaza? Ndio vitu ambavyo vinafanya wewe mwenyewe unakwenda mbele, unazidisha ile chati yako ya imani inapanda. Sawa, unatoka katika daraja ya Muislamu unakwenda katika daraja nini? Katika imani mpaka unafika katika daraja ya ihsan. Sasa ni mabadiliko haya aliyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katufundisha hivyo kwamba ya mwanzo, daraja ya mwanzo nini? Daraja ya mwanzo kabisa ya mtu ni nini? Ni Uislamu. Akitoka katika Uislamu hapana ya imani. Sawa, muumini anafika mwisho katika daraja ya ihsan. Ndio ile aliyosema aliulizwa Jibril Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal ihsan? Akasema antabudu Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kumwabudu Allah kama kwamba unamuona, kama umuone lakini anakuona. Sasa hii ni daraja. Kwa hivyo hivi vitu lazima tutengeneze chati zetu katika akili zetu kwamba tunakwenda kwenye mabadiliko kila siku. Tuna bidii siku zote tunafanya kwa ajili kama tunaona ya kuondosha nini? Ya kuondosha shari katika jamii. Shari haziwezi kuondoshwa na watu isipokuwa wale kwa watu wameamini Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri, wakajua majukumu yao, wakafanya mujahada wa nafsi zao na jihadi dhidi ya maasi na dhidi ya adui. La sivyo tutarudi nyuma, tutakuwa na vipengele vile vya na tutakuwa madhaifu tu sote wa imani. Tutatekeleza katika kipengele kingine cha udhaifu, alama za udhaifu ni uvivu katika utiifu na kufanya ibada vile vile. Ukijiona umekuwa dhaifu na uvivu, jua kwamba wewe huna ile utekelezaji wa dini uliokuwa mzuri. Sawa? Ukiona una uvivu katika masala mbalimbali, sema kwamba utekelezaji wako uko nini? Unaanza kuporomoka. Ile taa yako inaporomoka, utiifu unaporomoka. Na hii tunaita yani mtu kukamatana na dini kuliko kwa tunaweza kusema feki, kuko sio sahihi. Kwa sababu kuna mtu kutekeleza dini katika njia sahihi na kutekeleza dini katika njia zilizokuwa sio nini?
Sio sahihi. Mtu anaweza akajiona anafanya ibada lakini pengine sio sahihi, ni mvivu, hana taa. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, ana vimelea vya nini ya baba? Vimelea vya kinafiki, eh? Au sivyo? Kwa sababu wanafiki ndio wavivu, au sio Abraham? Wanafiki ndio wavivu. Idha qamu ila salati qamu kusala, wanakuwa wavivu, wavivu hawana nini? Hawako serious, hawako madhubuti, wanakuja pate kuonekana. Sasa usiwe hivyo wewe. Tumefahamu? Kwa hiyo alama nyingine ya udhaifu wa imani ni mtu anakuwa hana stahamala na jambo, mwepesi wa kukasirika. Sawa? Katika udhaifu wa imani ni nini? Unakuwa mwepesi ukasirika, jambo kidogo wewe unakasirika kwa sababu huna vitu, huna dhakhira, huna dhakhira maana huna silaha. Sawa? Ukikosa silaha wewe inakuwa mushkila. Na kinga. Na silaha za muumini ni dhikri, ni ibada, tilawatul Qur'ani. Hivi ndio vinamjenga Muislamu. Sawa? Alafu alama nyingine ni kutoaidhika kwa aya yoyote anayopewa yeye. Tukimsomea aya yeye hapati waadhi, hapati mawaidha, hasikii kitu. Anakataa hata mawaidha. Anaweza kwambia unaona watu kazi kutunyoshea vidole tu. Ukitoa mawaidha mtu ukimwona mtu anajitilia shaka kile utolea, basi watu kazi yao kutolea vidole wenzao, basi jua wewe mushkila. Kwa sababu hakuna mawaidha yaliyokuwa hayamgusi mtu. Au yapo? Kama ya kugusa kwa kulia atagusa kwa kushoto. Basi lazima. Hakuna katika nini. Sasa utazungumza vipi dini bila watu kuwagusa? Sawa. Sasa utaona bana, msizungumze vitu hivi, msizungumze vitu hivi bana. Watu wazungumze dini, tuzungumze mpaka mawaidha unaweza ukatengenezea watu kama madhaifu ya imani, wanatengenezea nini? Mipaka. Au si kweli jamani? Si mambo kama haya hayafai kuzungumza bana. Watu yanaleta mashaka katika jamii. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu yanamgusa yeye. Kwa anakuwa hataki. Hii ni alama ya udhaifu wa imani. Sawa. Kila mmoja ana mawaidha atakugusa. Na ndio maana anatakiwa hata wewe kama unatoa mawaidha. Si mfano hapa mimi na Sheikh Omar, si ndio tunatoa mawaidha? Basi na sisi vile tunapaswa tuende wapi? Kwa watoaji mawaidha wengine. Sio sisi. Ukae kwa shekhe mwingine na kama wewe ulikuwa kazi yako kuuliza, na wewe uende kwa shekhe mwingine yule anauliza, na wewe ukae ufanye nini? Akuulize na wewe vile vile. Kwa sababu gani? Pale ndo tutajenga ile imani. Kwa sababu wewe uko unatoa mawaidha, tunaliza wenzio tu, unaweza ukajenga nini? Ukajenga kama wewe ndio bora zaidi kuliko wale. Kwa hivyo na wewe nenda sikiza mawaidha kwa watu wengine. Kaa katika darasa za watu wengine usikie. Utajua udhaifu wako, utajua vitu gani. Sawa? Na unavyotakiwa. So ukimwona mtu hataki kukaa akasikiza mawaidha kwa wengine kwa sababu anajiona kwamba yeye ni ustadhi, ni shekhe, basi jua ni kuna vimelea vile tunasema vya udhaifu wa imani katika nafsi yake. Tumefahamiana? Na wapo watu hao, msije mkashangaa. Maustadhi wapo, ndio wanachezewa. Shetani tumesema katika darasa lililopita, shetani hachezei nini? Iblisi hachezei watu maalumu tu. Au sio? Kila mmoja anamhitajia. Alikuwa shekhe anamhitajia, alikuwa si shekhe anamhitajia, alikuwa rais anamhitajia, alikuwa si rais anamhitajia, alikuwa askari anamhitajia, alikuwa si askari, wote, mvuvi anamhitajia. Kila mmoja unamuona katika jamii anamhitajia kwa pahala pake alipo, kwa pale pale alipo. Au si kweli jamani? Kijana anahitajiwa na Iblisi.
Tena anasema ndo huyo ndo mteja mzuri, kwa sababu nikimaliza hapa mwanzo mwanzo ndo khalas, au sivyo? Kwa sababu ukiweza kumparaganya kijana, ndio maana ndo shaparaganya nini? Kizazi kile chote cha kiparaganya. Ndio maana watu wa nchi kubwa wale wanarakiz kwenye nini jamaa? Kwa shababu. Mataifa yale ambayo wanakuwa na mamisheni zao na nini, wanazingatia katika ile kizazi kipya, jeli mpya. Ndio maana wakomunisti walikuwa wana mahosteli yao yote wanaweka nini? Watoto wote wakalelewe na nini? Na serikali, au sio? Wachina watoto wote walikuwa wanapeleka katika mahosteli yao makubwa makubwa. Tangu wadogo wanawapika, wanachukua wale katika jamii za Kiislamu kwa nguvu. Kama jamii za Kiislamu zilikuwa watu wao kwa nguvu, sio kwa khiari. Imekuja anatakiwa watachukuliwa, wanakwenda wanatengeneza fikra zao wadogo, hata wakiwa wakubwa bezi yote shaharibika. Anazungumza komunisti tu, Mao Zedong ndo kila kitu kila basi. Sio fahamu ajabu. Na wale vile ni mashetani wenye fikra mbovu, ndio tunasema nini? Nani? Mashetani, shayatini al-insi vile vile, au sio? Angalia watu kwa kupata mughafala, yani hapo unakuwa unaghafilika na Allah Subhanahu wa Ta'ala, huna dhikri wewe, huna chochote, huna dua, hukai hata ukajombea dua, ukaombea wenzio dua, huna upo adhkari zile tena, subhanallah subhanallah, za kushinda hizo vile vile kuleta vitu vyepesi kabisa. Uko ndani ya gari yako, kwenye baskeli yako, kwa miguu unaweza kuleta adhkari zako. Kwani hutaki kuleta kwa kelele hadi njiani, au sio? Unataka kuona kusema subhanallah njiani utoe sauti? Subhanallah subhanallah, leo mpaka mtu kila mtu akusikie subhanallah njiani. Kiroho roho. Upo ndani ya gari una drive, juu ya baskeli yako, pikipiki yako. Na siku hizi kuna urahisi kabisa. Na simu yako umetia kidude chako cha sikio hivi, upo ndani ya gari daladala, unapata sura nzima, au sikweli? Humudhi mtu wala huna sauti. Qur'an, unasikiza Qur'an, unafika raha mustarehe, unatulia nafsi. Hakuna jambo linatuliza nafsi ya mwanadamu kama nini? Ya Muislamu kama Qur'an. Sawa? Unaposoma Qur'ani unatulia nafsi yako. Kwa hiyo ukikosa vitu hivyo, jue unaingia katika udhaifu wa imani. Woga na hofu inapotokea misiba. Mtu mdhaifu wa imani anapotokea misiba, matatizo, anakuwa nini? Mwoga kupindukia. Akifiliwa na mtu tena anaona kama ndio ulimwengu umemalizika. Sawa? Akipata mtihani kidogo katika biashara tena anaona kama ndo khalas, maisha hayapo. Akiambiwa kesho akiletwa barua na ZSSF baki za miezi mitano anaanza kuparaganyika. Anaona kwamba riski zote ziko kwenye kufanya kazi na serikali. Anaona kama riski ziko hapo. Jana Mwislamu anasema watu wengi walikuwa tunafikiri riski, mara nyingi tunafikiri riski kwamba labda ni pesa tu. Kumbe riski chungu zima zipo. Allah anaweza kuruzuku kwa mambo mengine chungu zima na ukaishi vizuri. Sawa? Kwa na elimu, kwa na hizi zote ni kadri zake chungu nzima. Na ukapata unachokitaka, kama ukapata pesa pia ukapata kwa mambo mengine chungu nzima. Kwa hivyo riski, elimu ni riski, mali ni riski, afya ni riski. Sawa? Zote ni riski ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah anakuruzukuni min haythu la nini? La tahtasibuna, hamna mjui njia gani anakuruzukuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa watu wote wanapata riski ni watu wafanya kazi. Lazima wafanye kazi kubwa.
Kuna watu hawana kazi kubwa lakini wana riziki zao nzuri. Lakini mtu mdhaifu wa imani anakuwa anaogopa vitu, anaingia hofu kabisa, na unamwona mtu anaanza kupoteza siha na nini. Kwa hivyo lazima tuwe madhubuti, tujue kwamba Allah akakuondosha huko anakufungulia huko, sawa. Na tunasema zote kwamba hafi mtu mpaka akamilishe riziki zake katika dunia zote zote, sawa. Lakini mtafute riziki, rizqan hasana, la msingi utafute riziki ilikuwa nini? Ilikuwa nzuri. Usitafute riziki mbovu. Ukitafuta riziki mbovu Allah atakuachia, atakupa, kwa sababu yeye ndio mtoaji, lakini atakuhesabu kwa hiyo. Sawa, siku zote utafute rizqan hasana. Ubakhili na kujali dunia ni katika alama vile vile ya udhaifu wa imani. Na ndio maana Mtume sasa anasema kwamba la yashamiu shuhu wal iman, haviwezi kukaa pamoja ubakhili na imani. Lazima kimoja kimpishe mwenzake. Ima uwe na imani au uwe na ubakhili, kwa sababu imani haendani na ubakhili, imani inaendana na alkaram. Ile imani yenyewe ni ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe, sawa? Ile imani yenyewe ni ukarimu, kwamba umeruhusiwa imani basi ni ukarimu. Sasa wewe, sasa Allah akakuruzuku vitu vizuri alafu unaenda kuingiza ubakhili, haiwezekani. Kwa hivyo ndani ya moyo wa mtu mmoja hawezekani kwa kuwa na ubakhili kukawa kuna nini? Kuna kuwa na imani. Lazima ima uwe na imani au ubakie na nini? Na ubakhili. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hao wanaojiepusha na ubakhili wamekuwa wamanyuka shuha nafsi faulaika humul muflihun, au sio? Amejiepusha na ubakhili, basi hao ndio waliofanikiwa. Kwa maana ndio daraja ya imani. Na unaweza kujiona mwenyewe, kama tumesema hivi vitu vingine unatakiwa mwenyewe ujitathmini mwenyewe, mtu ujitathmini kila siku. Je, mimi niko na ubakhili? Tena Uislamu umekuwekea nidhamu nzuri tu ya kujenga imani yako, kuondosha ubakhili. Usitoe mpaka ukawa mwenyewe ukawa huna kitu kabisa kabisa. Wala tabsutuha kula albast fatakula maluma mahsura, akabaki na wala maki ndio umetoa sina kitu, au sio? Umeruhusiwa kutoa na ukabakisha mwenyewe. Wako wengine waliokuwa wale tumezungumza mwanzo, walikuwa hawajali kabisa, wako juu katika wanatoa mali, la kina Abubakar wametoa mali fi sabilillah, la hakujali katika vita mbalimbali. Kina Abubakar wametoa mali mpaka Mtume sambia basi shatosha yeye au sio? Sawa. Tuangalia yani sifa ya imani na sifa ya karam katika Uislamu. Sawa. Kwa hivyo ubakhili ni katika alama mbaya ni katika alama za nini, za nini tumesema, za udhaifu wa imani. Kuachana na kadhia za Uislamu jamaa. Hii ni nukta nyingine muhimu ya mwisho katika kipengele hichi. Kuachana na kadhia za Uislamu. Unapoona mtu Muislamu la yahtam bi amri almuslimina, anakuwa Mtume sasa anasema alikuwa hashughulikii kadhia za Waislamu, hayuko pamoja nasi. Anafundisha Mtume sallam, man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minna, alikuwa mtu ashughuliki na kadhia za Waislamu wenzake hayuko pamoja nasi Waislamu. Kwa hivyo hapa maana Waislamu wote, kwa sababu umma wetu ni umma Waislamu kutoka mashariki al-ardhi mpaka magharibi yake, sawa, kote kote. Kwa hivyo maana wewe unatakiwa ufanye nini? Uwe na ihtimamu, unafuatilia amri kadhia za Waislamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ulimwengu wote wewe una taarifa.
Ya matukio ya Waislamu kila pahala, ala aqal kuweza kuwaombea dua. Madamu huna uwezo wa kuwasaidia, basi ubaki katika nini? Ukuombea dua. Wazame kwa maana ndugu zako. Sawa? Katika Uislamu kuna ndugu wa familia, kuna ndugu wa nchi, kuna ndugu wa nini? Wa Uislamu, wa mipaka yote hiyo. Na kuna watu jamaa humu hawana taarifa yoyote kuhusiana na Waislamu wanaotokea duniani. Hawana taarifa, hawana taarifa kabisa. Hawana kabisa. Kuuliza leo Waislamu kule Asia kule mashariki ya mbali kwa wanapata tabu nchi gani? Mpaka leo anaweza kukuuliza nchi gani? China. Hakwambii China, atakwambia nchi ambayo hazina mashaka, Japani. Sawa. Hana habari. Hatafuti habari. Pengine hata radio pia hataki. Utapata habari utapata utakupa nani habari? Akija katika sasa hivi kutumia internet pia pengine ana walaki na internet, hataki kutizama internet. Utapata wapi taarifa? Kwa lazima Muislamu ili ujenge imani lazima, kwa sababu wale ukiona wale matatizo wanayopata Waislamu wenzio ndio unapata kunyanyuka imani yako. Vipi watu wanapata shida na vipi nitawasaidia Waislamu wenzangu? Tufahamiana. Kwa hivyo lazima mtu kwa kupata habari za Waislamu ulimwengu mzima kuwaona. Kwa hivyo hapa Muislamu atakuwa, kwa maana hiyo Muislamu atakuwa nini hapa? Katika lugha ya kisasa tunasema atakuwa yuko vipi? Atakuwa amekuwa updated, au sio? Yaani kila kitu kinachotokezea duniani anacho. Anakuwa na maarifa makubwa. Na jamani, katika nchi iliyokuwa nzuri kwa taarifa, kuanzia watu wadogo mpaka wakubwa, ni mfano wa nchi yetu sisi. Ni Zanzibar. Msidharau kabisa katika taarifa. Sawa? Msidharau katika ina taarifa watoto mpaka watoto wadogo wana taarifa za matokeo makubwa makubwa katika ulimwengu. Sasa wewe Muislamu, wewe mtu mzima, wewe wauliza watoto wadogo tuko kadhia ya Palestina tutakapokuchambulia. Au sikuwa na sasa ndio unatakiwa Muislamu awe vile. Kwa hivyo lazima tuchangamke kutafuta kujua habari za. Tumalizie kwa dakika zetu mbili zilizobakia. Ni sababu tumeona alama, ni sababu zinazopelekea udhaifu wa imani. Kwanza sababu kuu, kwa mbali na vikao vya kiimani kwa muda mrefu. Sawa? Uko wewe uko mbali na vikao vya taaluma vya imani muda mrefu, basi itakujengea udhaifu wa imani. Kama mfano huna, ukae katika darsa, ukae wapi, ukae na watu wazuri, mkabadilisha mawazo. Sawa? Kama kwetu pengine hakuna yale majukwaa ya kitaaluma. Unaona? Hakuna mfano majukwaa, basi ile pia inapelekea ni moja katika sababu ambayo udhaifu wa imani. Majukwaa ya kitaaluma kama hivi, pengine kama watu wanasimama pale, mtaalamu pale fulani anakwenda anatoa pepa yake anazungumza kuhusu kadha Uislamu na mambo hii, hakuna mfano sasa. Kwa hiyo ile ni sababu moja wapo. Wenzetu wanakuwa nao vikao kama vile nadwa zile mbalimbali, na leo nadwa fulani katika pahala fulani anakuja mtaalamu anakuja anazungumza, watu wawili pale wananakishi masala, mnapata unajikuta unaongezeka katika mawazo yako, unajua. Sawa. Kwa hivyo ukijiona wewe hukai katika vikao vya taaluma, uko mbali, basi jua hapa kuna mushkila. Sawa. Lazima utafute vikao vya taaluma vya kiimani. Sawa. Msidharau hivyo. Na ukisoma katika sura Al-Hadid aya 16 ina mafunzo muhimu sana. Alam yani alladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Sawa.
Kuachana na kutafuta elimu, ukaona bidii ya kutafuta elimu na kusoma sira za watu wema waliopita, ukapata kigezo. Hapa ni muhimu kwa watu waliopita, salaf saleh, watu waliopita kuanzia wakati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba waliopita, baadaye waliokuja na mpaka sasa hivi vile vile waliopita wako wema na waliokuweko, na pia wapo watu wema au hamna jambo. Waliopita wapo wema, unafaidika nao katika mazuri yao. Kama kuna makosa ameyataja, unaachana nayo. Sawa. Watu wema madamu sio maasumina, unaweza kwa wengine kama wamefanya makosa kuachana nao, sio, lakini mazuri yao ukachukua. Kulu bani adam khata. Usije kwamba ukamfuata tena wewe mtu alopita mzuri, kwa wewe hata iko ukakosea wewe ukanini ukachanganya, kwa sababu anaweza kuwa kuna makosa madogo madogo unasameheka, mtu unaacha. Sawa. Kujipa tamaa ya kuishi sana vile vile, kuchupa mipaka katika mambo mbalimbali, mfano kula sana, watu mwingine kulala sana, kukesha kwenye maovu, maneno ovyo, marafiki wabaya vile vile. Hawa wote ni vitu hivi vyote vinachangia katika nini? Katika udhaifu, ni sababu za udhaifu wa imani. Mwisho kabisa ni kinga. Daima tuwe karibu na Qur'an na Sunna. Sawa, ndio kinga ya mwanzo kwa Qur'an na Sunna. Qur'ani ndio kila kitu, ndio msingi wa kila kitu, na Sunna ina tafsiri Qur'an. Halafu unakuja katika turathi. Sawa? Yaani Qur'ani hatuiti katika ingi katika turathi, au sio? Katika heritage. Qur'ani kwa sababu ndio msingi wenyewe. Turathi ndio hii, kunakuja sira za watu mbalimbali waliopita, hizi ndio tunasema turathi mbalimbali, historia, umefahamiana? Pia zote unahitajia. Unahitajia kusoma tarehe jamaa, ili upate imani ikuwe vile vile unahitajia nini? Unahitaji kusoma tarehe za watu wema kama tulivyokuwa tumezungumza. Istighfari, kuzidisha istighfari kila wakati, vikao vya dhikri kama nilivyosema, na taaluma, amali njema kwa wingi. Sawa, jitahidi katika amali njema. Babu kathratil khair, mlango mzima humo katika Riyadh Salihin, mlango wa kuonesha wingi wa khair. Sawa, kuwa pamoja daima na Waislamu, alwala walbarani, mpendane na mnusuriane wenyewe kwa wenyewe Waislamu. Na hili pia katika tatizo, eh? Au sio? Hii ni kinga, lakini si imekuwa ndio mushkila. Zile tukipendana hatunusuriani. Na inatakiwa kupenda hasa lazima kupatikane nini? Na nusra. Unaweza kumnusuru mtu bila mapenzi, lakini mapenzi yanapelekea nini? Yanapelekea nusra. Au sivyo jambo? Tufahamu vizuri. Unaweza kumnusuru, pengine wewe umemwona mtu anadhulumiwa tu, pengine sio Muislamu, anadhulumiwa, unahitaji kumnusuru, unamnusuru. Hata jihadi inakubalika kwenda kama kuna watu wanapigana, watu wakosea Waislamu, mmoja anamdhulumu mwenzake, wewe kama Muislamu nao una haki kwenda kumnusuru yule, sababu ni binadamu, mnakutana katika ubinadamu, katika ukhuwa ule wa binadamu wa jumla, jamaa la sio. Kwa hiyo unayo haki kwenda kumnusuru, sio kwa sababu umempenda, lakini Muislamu mwenzio ni wajibu wako kumnusuru. Sasa nyewe ndio Waislamu wenyewe ndio mnafanyana mazongo. Kwa hivyo moja katika kipengele muhimu hichi cha kunusuriana, unyenyekevu na kuacha kiburi na ghururi, na mwisho kabisa ni kujitathmini. Sawa? Kwa hivyo hivi ndivyo vitu ambavyo muhimu ambavyo tunahitajia katika kila siku, katika kunyanyua imani zetu na kuondosha udhaifu wa imani. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam, wa jazakumullahu khair.